Wa 24. Haya yote ni madhara ambayo tunaendelea kujifunza kwamba tunapotenda dhambi Mungu anajitenga na sisi. Karibu msomaji wangu.
23, Biblia inasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, Mungu aliondoa bustanini, akawaweka nje, akawaambia kwamba waende wakailime ardhi, katika hiyo ndio waliotwaliwa. Haleluya! Kumbe kama Adamu asingetenda dhambi, leo tusingekuwa tunalima ardhi inatuletea michongoma. Haleluya! Tungekuwa tunalima Haleluya. Inakupasulia kuni kila siku, inakufanyia shughuli mashambani na kukatia miti ili ulime, lakini hauipi zawadi yoyote. Hivyo hivyo kwa mwanadamu wa sasa, ikiwa utatenda dhambi, ikiwa bado unatenda dhambi, utamtumikia Mungu miaka ya kutosha, lakini mbingu hautaiona. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haya ni madhara. Tunapotenda dhambi, tunajitoa kwenye nafasi. Tunapotenda ule uhalisia wa kwenda mbinguni, tutatumika kwa mazoea, tutatumika kama desturi, lakini mbinguni hatutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungetenda dhambi usiku wa manane, kuna watu leo akitenda dhambi anakuambia una ushahidi. Uliniona? Nani aliniona? Kama uliniona leta ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wakati Adamu na Eva wametenda dhambi, nani aliwauliza leta ushahidi? Wao wenyewe baada ya kutenda dhambi walijiondoa kwenye bustani, wakaenda wakakaa uchi, wakajiona wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiona hawana nguo. Huo uchi unaosemwa, mwanadamu unapotenda dhambi ukaikosa mbingu, wewe uko uchi. Maana wako watu wa mataifa wengi walikuona kila siku na Biblia kanisani, kila siku walikuona unakimbia kwenye kwaya, halafu mwisho wa siku parapanda inapolia, unapobaki duniani unabaki kuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata yule mlevi uliyemwimbia kwamba acha ulevi, anakuona uko naye yule anasema, hivi wewe si ndio ulikuwa unaniimbia? Cha hatari. Lazima tujue, lazima tuchukue tahadhari ya kwamba tunapotenda dhambi, tunapoteza nafasi yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikaa mbinguni baada ya wanadamu kutenda dhambi, alikaa na Mungu kikao. Mungu akasema, ni nani nimtume ulimwenguni? Yesu akasema, mimi hapa. Yesu akakubali kuja ili kubeba madhaifu yetu, kubeba dhambi, akachukuliwa. Tunasoma katika Biblia, alichukuliwa ngozi, akachomwa na miti, akafanyiwa dhihaka nyingi, lakini hiyo yote ilikuwa ni kumtengenezea mwanadamu nafasi ya kwenda mbinguni. Unapotenda dhambi unajiondoa katika hiyo nafasi. Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 19 21. Soma msomaji wangu Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Tuone namna ambavyo tunakataliwa mbinguni.
Wagalatia 5:19-21, Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona namna Wagalatia imesema. Ni mambo mengi yametoka katika Biblia. Lazima wewe kama mwanadamu uangalie. Leo nasema sijazini, lakini nina mpaka na jirani yangu. Leo tuko kanisani, hata hawasalimiani, wanapishana kama wanyama, lakini ukiwauliza mmetoka wapi, tumetoka kanisani. Biblia inasema ya kwamba wazinzi, washerati, wagomvi, husuda, fitina na mambo kama hayo, hakika hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ukiwa na mambo kama hayo, nafasi ya mbinguni tayari umeipoteza. Haleluya. Nafasi ya mbinguni tayari wewe umeipoteza. Lazima ujipime katika neno, matendo yako ni lipi ambalo bado limekukamata, bado unaendelea kufa, bado unaendelea kumrudisha Yesu msalabani. Msalabani yote yamekwisha, dhambi na kila kitu kimeisha, mipaka na magomvi msalabani imeisha. Kwa nini wewe bado unaendelea kung'ang'ania dhambi? Lazima urudi kwenye neno ya kwamba watu kama hao hakika hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Lakini madhara ya tatu, dhambi huleta hasira ya Mungu. Haleluya. Madhara ya tatu, tunapotenda dhambi, dhambi inaleta hasira ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inatuletea hasira, hasira ya Mungu. Mungu anapomuumba mwanadamu, anamuumba mwanadamu ili aishi maisha matakatifu. Biblia tunaona namna inavyoendelea kusema ya kwamba tunapotenda dhambi tunaleta machukizo kwa Mungu. Haleluya. Unaona Adamu na Eva wakati wametenda dhambi tayari Mungu aliwaka hasira. Aliwaka hasira akawaweka nje ya bustani. Ile bustani ikalindwa na nani? Na makerubi. Ni kwa ajili ya dhambi, hasira ya Mungu ikaingia. Hapo tayari mwanadamu akaanza kupewa adhabu, akaanza kutamkiwa maneno na Mungu kwa sababu ametenda dhambi, akaruhusu hasira ya Mungu iingie. Kumbe tunapotenda dhambi tunaleta hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya Mungu. Kuna mtu anaweza asijue kwamba hii ni hasira ya Mungu, lakini mpendwa, sitaki nikutie moyo. Unapotenda dhambi, dhambi inaleta hasira ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Tena ni hatari, maana Mungu akikasirika, chochote utakachokiomba yeye hata kusikia. Maana tumesoma katika Isaya kwamba tunapotenda dhambi yeye anatupa kisogo. Una mahitaji, mama, unapoenda kwa baba umepeleka mahitaji yako, mme wangu, mimi nataka hili na hili. Kama huna amani naye, atakuwa na hasira kwako. Hata kile utakachomuomba hatakifanya kwa sababu ana hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapotenda dhambi, Mungu wetu anakasirika. Hata tunapopeleka hoja zetu za msingi hawezi kusikiliza, kwa sababu katikati yetu kuna mpaka, mahusiano hayako vizuri. Mungu anakuwa na hasira na sisi. Haleluya. Lazima tutambue wapendwa, ya kwamba katika maisha haya tulionayo, tunapotenda dhambi lazima hasira ya Mungu iachiliwe kwetu, na hasira ya Mungu inapoachiliwa kwetu tutaishi maisha ya tabu. Ndio maana Adamu akaambiwa kwamba aende kwenye ardhi ailime, katika hiyo ndiyo atakayotwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hasira ya Mungu mpendwa. Tenda dhambi tu kwa siri, fanya mambo yako kwa siri, lakini ujue kwamba hiyo dhambi unayoitenda inaleta hasira kwa Mungu. Haleluya. Hasira ya Mungu lazima ishuke kwako. Lakini vile vile dhambi, madhara ya nne, dhambi huleta kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia imeshamaliza. Hakuna ambacho Biblia ilificha. Inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe unapotenda dhambi tayari umekufa. Unaweza usife katika mwili, lakini rohoni umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hatari, ni bora ufe mwili kuliko kufa rohoni. Unapokufa rohoni tayari Mungu hayumo ndani. Uko tayari kutenda dhambi kwa sababu moyoni mwako tayari kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maisha haya mwanadamu anapokufa, hata kama ungenitupa hapo barabarani bado sielewi, maana tayari nimeshakufa. Mawasiliano ya mwili hayapo tena. Hata ungenilaza kokote wala haina hasara, mimi tayari nimekwisha kuondoka. Vivyo hivyo mtu anapotenda dhambi anakufa rohoni. Unapokufa rohoni, unapoteza yale mahusiano yako na Mungu, unapoteza nafasi yako mbele za Mungu, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu leo anatenda dhambi, hata ukimwambia kwamba hili ni dhambi, anasema umeniona mimi tu, mbona na wengine wanafanya. Hayo yote moyoni tayari kuna hatari, kifo kimeshaingia ndani. Katika ulimwengu wa roho anatembea, katika ulimwengu wa mwili tunamwona anatembea, lakini rohoni ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kushirikiana na waovu, yuko tayari kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kama ulishawahi kukutana na mtu aliyeasi, unaweza ukaelewa hichi ninachokisema. Hata ungemwambia twende kanisani, akamwambia kwani wewe ni wa kwanza? Mbona hata wengine walisali? Wewe sali tu, sali tu, kwani nini? Wewe kula maisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni kwa sababu ndani ya maisha yake.
Kitu ambacho nimekiishi mimi katika yale mazingira ya kazi, kulikuwa kuna mambo mengi yanafanyika ya uasi, hasa dhambi ya uzinzi na uasherati ilikuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wakaja kujikuta mimi niko pale kazini na kuwa tofauti na wao. Mara ya kwanza niliitwa na bosi wangu ofisini, akaniambia, wewe binti, kwani ni mtoto wa ngapi? Nikamwambia mimi ni mtoto wa kwanza. Ukipata mshahara wako unaupeleka wapi? Nikamwambia nikipata mshahara ninatoa fungu la 10 kanisani, lakini hela inayobaki nafanyia matumizi yangu na kuwatunza wazazi nyumbani. Akasema, hayo ndio unayosema wewe? Nikasema nasema mimi. Akasema sawa. Akaniambia kwanza, haya mavazi unayoyavaa hapa unapokuja kazini, kazini ni kanisani? Nikabaki na mshangaa, kwa nini unaniambia hivyo? Akasema haya mavazi unayoyavaa mimi sikuelewi, unakuja kama uko kanisani hivi, unaona unafanana na wenzako, huoni kama uko tofauti? Nilibaki na shangaa, nikasema sasa utofauti wangu ni upi? Akasema hebu wewe njoo simama hapa na huyu asimame hapa, hebu angalia muonekano wako na huu na huyu kama mnafanana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenzangu akasema bosi, achana naye huyo, huyo si wakuja huyo, huyo ni muha, wala si unawajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati niko pale kazini, tulikuwa tunakaa kazini, lakini wakati mwingine tunarudi huku kambini Makere huko Nyarugusu, tunafanya kazi. Wakati tukija Kasulu, tulikuwa tunapewa hela za kutosha. Sisi tuliokuwa tunatoka Kigoma, ukija Kasulu, hela yako kila siku unapokea shilingi 45,000. Kila siku ukiingia kambini, posho yako ni 45,000 nje ya mshahara. Wakati mimi nikija huku nilikuwa nafikia nyumbani kwetu. Asubuhi naamka naenda barabarani kusubiri gari. Lakini wenzangu wote walikuwa wanaishia guest, wote wanaishi guest. Mimi siku moja nimeamka asubuhi nimeenda barabarani ili nisubiri gari, magari yote yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Magari yakaondoka yote yakawa yananipita, mimi nimesimama na baba mmoja, naye sasa hivi ni marehemu, tulikuwa naye, naye akasema mimi siwezi kufikia huko guest, bora nichukue chumba, takuwa nalipa hela ndogo ndogo, maana huko hata ukienda huko ni uharibifu tu wa hela. Siku hiyo kwa anatupita wote. Halafu sasa kule kambini mimi ndio nimebeba, mimi ndio nimetunza mafaili yote ya wakimbizi, maana alikuwa anahoji wakimbizi wa Mtabila ili warudishwe kwa Burundi. Mafaili yote ninayo. Halafu wote wameniacha. Wamefika kule, watu wameingia kwenye maofisi, mafaili hakuna. Anayetoa mafaili hayupo. Wananitafuta kwenye simu, naambia niko Kasulu. Wakasema tuliwaambia huyu ni mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hii ni ajenda alikuwa ametengeneza bosi wangu ili ninapokuja Kasulu na mimi nifikie gesti kama wengine, nisifikie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilifuatwa na gari siku hiyo, yule bosi wangu akanitukana mambo mengi, akasema mambo mengi, mimi sikumjibu. Nikafanya ile kazi ambayo alikuwa amenituma, yale mafaili nikachukua, nikaanza kusambaza kila ofisi, maana kila ofisi alikuwa anakuwemo mkuu wa kambi, anakuwemo wa usalama taifa, wanakuwemo viongozi wote wa nchi. Wale watu wanatuma wawakilishi, kama ni usalama taifa anakuwa mwakilishi, uhamiaji na mtu anayejua lugha ya Kirundi wanakuwa ndio ofisini. Kwa hiyo watu wanapelekea faili za watu husika ambao wanatakiwa kuhojiwa. Mimi nikafanya vile. Jioni magari yakaondoka, likabaki lori. Ilipobaki lile lori nikaambiwa wewe hili ndio utapanda. Tena nilibakizwa jioni sana, maana baada ya hapo kuna faili moja lilipotea. Na hilo faili lilikuwa la jambazi sugu pale kambini. Ile faili ilipopotezwa, ile hiyo yote bosi anaficha ili anipotezee ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile faili inatafutwa, likatafutwa, kaka mmoja akasema ngoja nikusaidie Levina usipate shida. Akalitafuta lile faili likaja kupatikana saa 12:30, na wakati wafanyakazi Anapokufa rohoni, yuko tayari kufanya kila dhambi kwa sababu moyoni mwake hakuna mpaka. Yule Roho Mtakatifu anaenda kumkumbusha hayumo, tayari mauti iko ndani, yuko tayari kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mabinti wa sasa wakipelekwa maofisini, wokovu pembeni ni kutafuta pesa. Hata familia wako tayari ili tu wapate pesa. Hawawezi kusimamia imani yao, hawawezi kumtangaza Yesu aliyemwamini. Wanaona kwamba ni bora pesa alafu nitatubu baadaye. Wewe una mkataba na Mungu, yakini unatenda dhambi alafu Mungu anakuvuna, tayari nafasi ya mbinguni umeipoteza. Haleluya, haleluya. Mpendwa, dhambi inaleta kifo. Kifo cha rohoni, sio kifo cha mwilini, ni kifo cha rohoni. Lazima uchukue tahadhari, lazima mtafute Mungu kwa bidii ili adui anapokutafuta akukute huko bustanini. Haleluya. Akukute unatunza bustani yako kama wokovu. Wokovu ni bustani ambayo Mungu ametupa tuilime na kuitunza. Kuilima na kuitunza ni muda wako wa maombi, ni muda wa kusoma neno, ni muda wa kuifanya kazi ya Mungu. Ule ndio muda wa kuilima na kuitunza bustani ya Edeni. Haleluya, haleluya. Lakini tumalizie, dhambi inatufanya tuwe watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inatufanya tuwe watumwa. Madhara mengine, dhambi inatufanya tuwe watumwa. Haleluya. Nadhani tunajua ya kwamba mtu anapokuwa mtumwa hayuko huru. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 20. Warumi sura ya 6 na mstari wa 20. Dhambi inatufanya tuwe watumwa kwa sababu dhambi itakutumikisha vile inavyotaka yenyewe, sio wewe unavyotaka. Maana Biblia inasema kwamba yale ninayotaka kuyafanya siyafanyi, ila yale nisiyoyataka ndiyo nayatenda. Kwa hiyo dhambi inakufanya kuwa mtumwa. Karibu msomaji wangu.
Warumi sura ya 6 mstari wa 20, Biblia inasema, kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa watumwa, tulikuwa mbali na haki za Mungu. Tulipokuwa watumwa, tulitumikishwa kama dunia inavyotaka. Haleluya. Unajua leo kuna mtu ukimwambia kwamba acha ulevi, anakwambia natamani kuacha lakini nashindwa. Ni nini kinachomfanya ashindwe? Tayari ndani yake kuna utumwa. Haleluya. Wakati nipo kijijini msibani, zile wiki zilizoisha, nina mjomba wangu wa mwisho ni mlevi sana, yaani kusikia mlevi sana, yaani amepitiliza. Wote namwambia mjomba, wewe pitiliza viwango. Yeye akiamka asubuhi ni saa 11 alfajiri yuko klabuni, anarudi nyumbani saa 6 usiku, saa 11 ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizungumza naye, mjomba, kwa nini unakunywa pombe? Anakwambia mwanangu, sio mimi, na mimi natamani kuacha lakini nashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati namshauri huwa analia kabisa na machozi. Ina maana anachukia kile kitu anachokifanya, lakini kwa sababu ndani yake kuna utumwa na hajajua anatumikishwa na nani, analia kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii juzi wakati nimekaa naye, kuna mambo fulani fulani alifanya pale msibani. Usiku anaamka na wafukuza watu waliokuja kulala msibani, anawaambia nendeni kwenu wote, maana nyote ni walevi na nyote ni wezi, mmekuja hapa kuiba, nendeni, nendeni. Watu wamekuja kuomboleza.
Na kukuamuru ufanye yale anayoyataka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotenda dhambi, wewe ni mtumwa wa shetani. Lazima utafanya kile ambacho shetani anataka ufanye tu. Hata ungefanyeje, usipokumbuka toba, usipokumbuka kushuka, utaendelea kuwa mtumwa. Kwa hiyo ni hatari sana mpendwa, tunapotenda dhambi tunakuwa watumwa, tunanyang'anywa haki zetu kama waenda mbinguni. Lazima uchukue tahadhari mpendwa, lazima uchukue Laani hadi watoto watakaowazaa na wao wakufanyie hayo unayonifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kumsamehe mtoto, unamlaani yeye mpaka kizazi chake. Ukisahau kutengua yale maneno, kile kizazi tayari umekitengenezea laana. Maana unapotamka neno, shetani ana tabia ya kutamka maneno yetu, anayapeleka kama mashtaka mbele za Mungu. Huyu ni mtumishi wako, ona haya maneno anayoyasema, ona anavyomlaani mume wake, ona anavyomlaani mtoto wake, ona anavyosema vibaya watumishi wa Mungu. Shetani anashika kama kupeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akifika kule anaenda kutushitaki, tayari nafasi zetu mbinguni zinafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mpendwa utambue kwamba tunatembea katika nyakati za mwisho. Kila mmoja ajikague njia zake, kagua. Kila mmoja akague, alinganishe na neno. Neno linasemaje? Ukilinganisha na neno matendo yako, lazima mbinguni utaenda. Lakini ukienda kinyume na Biblia, mbinguni hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa najisikia sana, moyo unaniuma ikiwa Biblia inasema kwamba ole wangu mimi niwahubirie watu halafu mbinguni nikataliwe. Mpendwa, ni hatari, ni hatari kubwa. Lazima ujue